Wanaoifanya na wewe uwe na mchango wako katika mafanikio yao, uyakute akhera. Ndugu zangu, hakuna kitu kama ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Ikhlas ni kitu kikubwa sana. Leo utakuta kwamba madrasa zinaanzishwa hasa huko kwetu huko vijijini, unaweza ukakuta walimu wawili wa madrasa wanaotoka madrasa mbili tofauti hawapatani. Lakini kwa sababu gani? Yule kaanzisha madrasa pale na mwingine kaja kaanzisha ya kwake hapa. Huyo anaona kwamba atanyang'anywa wanafunzi, bali pia aona kwamba atanyang'anywa wale muayidina, wale wanaomsaidia, wanaompa nguvu, atanyang'anywa watu wa pale mjini, watapondokea zaidi kwa yule kule. Hasa itokee kwamba pengine yule ana maarifa makubwa zaidi kuliko huyu, au itokee kwamba Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kusomesha. Maanake kusomesha lako ni kipaji. Unaweza ukawa msomeshaji, una elimu kubwa zaidi, unakazana sana kusomesha, lakini wanakuja kusoma kwako watu hawatoki wengi, lakini wanakuja mwingine kwa muda mfupi tu tayari anakubalika. Sasa wewe sasa kama itakuwa hufanyi lillahi, tayari sasa unaanza kumpiga vita yule, badala ya kwamba uungane naye ili yale mafanikio yake yale uwe na mchango na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aende akakupe malipo makubwa kwa mafanikio uliyoyaleta. Kwa ndugu zangu, ikhlas, tusomeni kwa ikhlas. Ikhlas ikikosekana, matatizo yote yataanzia hapo. Kibri kitaanzia hapo, kwa sababu hutotaka kuonekana mdogo, nataka wote wakuone mkubwa. Ria itaanzia hapo. Lakini na hasadi, ambalo ndio gonjwa baya zaidi hilo, alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab, hasadi inakula amali njema kama vile moto unavyokula kuni. Hebu angalia wewe, pewe na kitita cha kuni pale, halafu kuni zile ziwe za chochewa jikoni, ukisha ukuni watiwa ukuni, ukisha ukuni watiwa ukuni. Je, hebu niambie, kuni zile zitakaa pale? Kiwe kitita rundo kubwa mpaka juu, zitakwisha zote? Sikwambii sasa hizi amali zetu chache, na amali zetu hizi chache hizi tulizo nazo, halafu sasa ziingie kuchomwa na kuunguzwa na hasadi, ziingie katika kuliwa na hasadi, tutakuwa katika nafasi gani sisi mbele ya Mola wetu? Lakini hiyo hasadi italetwa na ukosefu wa ikhlas. Kinyume chake an-nasiha, kuwatakia kheri waumini, kunaletwa na ikhlas. Kama wewe unaishi katika huu ulimwengu kwa ajili ya akhira, kila ufanyalo kwa ajili ya akhira yako, ibadati zako ni kwa ajili ya akhira, ilmu yako uliotafuta kwa ajili ya akhira, matumizi ya ilmu hiyo ni kwa ajili ya akhira, mpaka hata mambo yako mengine ukayafanya kwa ajili ya akhira. Una shamba lako, unakwenda shamba kufanya kazi ya shamba, ukalime ili upate riziki yako, lakini riziki ile unaitafuta kwa ajili ya akhira ili upate nguvu za kufanya ibada, kwa sababu unahitaji kula, ili upate kuwaposha wanao, utekeleze wajibu wako mbele za Mola wako, kwa sababu ni wajibu kumposha mkeo, kuwaposha wanao, ukafanya kazi zile kwa ajili hiyo, ili upate kuwasaidia na wasiokuwa na uwezo. Iwapo utapata ziada ya riziki yako unayohitaji wewe na wanao, shamba lile litakuwa linakupeleka akhera, utapata thawabu kupitia shamba lile. Lakini kikubwa zaidi, kutokana na hii kutaka kwako akhera kwa mambo yako yote, sidhani kama kuna mtu utakuwa na hasadi naye. Sidhani kama kuna mtu katika hii dunia utakuwa na mfundo naye. Si unaishi kwa ajili ya akhera bwana, na unajua kwamba mifundo haiwapeleki watu akhera. Kule kutakiana kheri, kupendana, mahaba ndio yanayopeleka watu akhera. Kuhurumiana, kumhurumia Muislamu mwenzako hata asiyekuwa Muislamu ni katika vitu vinapeleka watu akhera. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wakimpiga vita pia alikuwa akiwahurumia.
Ndio yale maneno yake, Allahumma hdi qaumi innahum la ya'lamun, waongoze watu wangu hawajui. Badala ya kusema kwamba hawa wananipinga na nini, na kuna wakati aliwahi kukutana na hali ngumu sana, pigwa mawe na nini, mpaka hata katika vita vya Uhudi ambavyo nafikiri hakuna vita vilivyowahi kuwa vigumu vikaleta hali ngumu kwa sahaba kama vita vile, pamoja na kwamba kulikuwa na vita vya Hunain ambavyo navyo vilikuwa ni vigumu kwa waumini, mpaka akavitaja Mwenyezi Mungu wa yauma Hunain idh ajabatkum kathratukum falam yughni ankum shay'a. Pamoja na vita vile, pamoja na vita hivi vya Hunain, lakini nadhani vita vya Badri vilikuwa vigumu zaidi. Watu waliuliwa sana, watu walipigwa, mpaka mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigwa majiwe la uso, na kutokana na ugumu wake ndio vita pekee Mtume alivyomuua mtu sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu aliyemlenga ende akammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua upanga kutoka kwa mmoja katika walio pamoja naye akampiga nao, ikawa ndio pigo lake moja hilo alilopiga na ndio lililomaliza yule bwana, lakini kutokana na ugumu wake. Lakini hebu angalia anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa yuflihu qaumun khadabu wajha nabiyihim bidami, vipi watafaulu watu walioutapakaza uso wa mtume wao kwa damu. Ukitazama huu msemo unaweza ukadhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakasirikia ndo akasema hivi Unaweza ukadhani kwamba ni hasira hii, kwamba hawa wasifaulu kabisa, vipi wafaulu hawa? Lakini hebu angalia alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinakupa mwelekeo nini maana ya neno hili. Mwenyezi Mungu anasema laisa alaika hudahu walakinna Allaha yahdi man yasha, si juu yako Muhammad kuongoza, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Nini maana ya haya maneno? Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahurumia hawa watu kwamba watafaulu kweli hawa, Mwenyezi Mungu utawaongoza hawa hivi kweli? Uso wa mtume wao wameutia damu, watakuja kusilimu kweli hawa? Ni kwamba anawasikitikia, na masikitiko haya ni kwamba ni huruma iliyomzidi. Anatamani wangelifaulu wale wote, lakini watafaulu kweli hivyo walivyonifanya? Ndio maana Mwenyezi Mungu asema si juu yako kuwaongoza wewe, watakaoongoza hawa si juu yako. Katika hawa Mwenyezi Mungu atamuongoza amtakaye, kama Khalid ibn al-Walid ambaye huyu ndo alikuwa kamanda wa kikosi kilichowazingira wale Arrumat, ni kikawamaliza maliza. Kwa hiyo yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtaka atamuongoza, lakini hawa wengine hawa bwana si juu yako. Katika hawa waliongoka na Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harb ni mmoja katika waliokuwa kundi lile na wakaongoka. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ilikuwa ni tamanio la Mtume sallallahu alayhi wasallam wale kuongoka. Lau kama ingelikuwa ni kasiriko la kwamba hawa watafauluje hawa, Mwenyezi Mungu hawa wamalize wote, basi kingeteremka ambacho ima kinaunga mkono kumalizwa kwao au kinapinga kumalizwa kwao, kama ambavyo hii aya iliyoshuka inapambanua kwamba kuna wana watakaoongoka lakini wengine hawataongoka. Huyo ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka katika hali kama hii pia anawatamania watu kheri. Sasa wewe ndugu yangu, wewe ni nani mpaka iwe anayekuudhi wewe basi unatamani afe saa hiyo hiyo? Lau kama ungelikuwa una mawasiliano na malakul mauti, basi ungewaambia tu bwana, huyu mchukue, sitaki kumuona. Na pengine asiwe amekuudhi kwa jambo ambalo ni kweli ni maudhi, inawezekana ikawa ni mafanikio yake tu, kwamba yeye amefanikiwa sana kuliko wewe, labda yeye amekuja nyuma tu, lakini ikatokea kwamba yeye ndio amepata mafanikio makubwa kuliko yeye wa siku nyingi. Unamtamania kwamba huyu bwana, huyu ni kikwazo sana mimi hapa kwangu. Imekuwa sasa mimi madrasa yangu watu wanafunzi hawaletwi kabisa, shauri yake huyu mtu. Unatamani agongwe na gari au agongwe na nyoka afe kabisa. Lakini kama ukimtamania kheri mtu kama huyo na kuona kwamba amekuja tusaidiane, na kama mimi naona mafanikio yangu ni madogo, labda sababu nini? Ni mimi mwenyewe nini? Kwamba ikhlasi yangu ndiyo ndogo, au utendaji kazi wangu sio mzuri, au sikai na watu vizuri, au ni mtihani tu Mwenyezi Mungu kanipa, watu wananihusudi toka hapo hawanipendi. Maanake hilo pia lipo. Unaweza ukatokea tu kwamba watu hawakupendi tu, sasa akipatikana mbadala wote wanakimbilia huko. Lakini kama kazi yako unafanya kwa ajili ya Mungu, hata wale watu pia kukukimbia hutawachukia. Wewe utaona tu kwamba thawabu sinapata, sinafanya kwa ajili ya Allah, thawabu napata, basi wacha ukule wanakokupenda waende, huenda wakanufaika kule, Mwenyezi Mungu akawaongoza wakawa watu wazuri. Pengine ni watu walikuwa hata swala zao pia za matatizo hawataki kusoma kwa sababu msomeshaji ni wewe, lakini wamempata mtu ambaye wanaweza wakakaa kitako wakasoma. Wewe watakiwa ufurahi kwamba alhamdulillah amepatikana mtu ambaye atasababisha hawa waongoke. Msingi wake ni ikhlas, ikiwa unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khairul kalami ma qalla wa dal. Ngaja haya bado ni mengi, lakini inshallah tujalie, tumuombe Mwenyezi Mungu ayajalie yawe ni maneno yenye manufaa kuanzia kwa msemaji mpaka kwa vijana wenzangu wasikilizaji. Tukitoka hapa katika madrasa zetu hizi tunazosoma, basi tukawe ni watu wanaoitafuta akhera, si kitu kingine. Wewe ukifika kama umeanzisha madrasa, wapo watu wanakupa ratibu ya kila mwezi, basi ile ratibu ifanye kwamba ni sehemu ya kukusaidia uweze kufanya vizuri kazi yako. Usiifanye kuwa ndio kusudio, isiyo unasomesha kwa ajili ya ratibu shahri. Hii ni silaha kubwa sana, jambo ambalo kama unafanya kwa ajili ya mshahara, Mwenyezi Mungu siku akikupa mtihani ukikatika ule, utakuwa na hali ngumu sana. Kwa na kazi waweza ukaiacha. Sheitani ataitumia hiyo nafasi ya kuwachukia kila mwenye mali, kumchukia kila mwenye mali kwamba mimi nafanya kazi ya Mungu hawanioni hawa. Basi kama kuna wakuchukiwa alikuwa awe Mola wako, sio hao. Labda kama huna itikadi kwamba yeye ndiye Razak, kama huna itikadi hii, kama huna itikadi ya kwamba Allah ndiye Razak, basi utakuwa una haki ya kumchukia tajiri, lakini bado hujawa na haki, kwa sababu yule naye anatoa kwa taufiki, na wewe naye riziki yako iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na njia anaijua yeye Mwenyezi Mungu kwamba njia ya kupata riziki huyu ni hii. Tawakkul, tawakkul ndio kitu kikubwa. Utegemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ikhlasi yako ya kufanya kazi kwa ajili ya Allah, lakini uwe na tawakkul. Una mshahara unapata, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sharti hii ni ngumu sana, sharti hii inatuweka mahali pagumu sana. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Watu wa usulu fiqh wanasema tayari hiyo fatawakkalu ni jawabu, sio? Lakini watu wa nahwu wanasema inakadiriwa, sababu sharti haitangulii, jawabu ya sharti haitangulii sharti. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina fatawakkalu alayhi.
Mkiwa waumini nyinyi, tegemeeni kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake kama hutegemei kwake au kama sio muumini, usitegemee kwake, mtegemee yote unayemtaka kama wewe si muumini. Lakini kama wewe ni muumini, tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kumtegemea Mwenyezi Mungu si ukiwa huna kitu ndio utegemee Mwenyezi Mungu. Ukiwa huna duka la kukupatia riziki ndio umtegemee Mwenyezi Mungu. Ukiwa huna shamba la kukupatia riziki, la kukupatia kipato ndio umtegemee Mwenyezi Mungu. La hasha. Atawakkul ala Allah inatakikana katika hali yoyote ulio. Hata kama wewe una maviwanda ya kutengeneza bidhaa mbalimbali Kenya nzima, bidhaa zako zinasambaa na Afrika Mashariki yote, bado atakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu. Sababu kama umtegemee Mwenyezi Mungu, bidhaa zako hizo zote zinaweza zikaozea kiwandani, wapi wapi, hakuna hata mtu mmoja atakayekuja kuzinunua, na utajiri wako wote unaweza ukaporomoka mara moja kama Mwenyezi Mungu si anaufanya ukakaa. Kwa hiyo unacho kama hivyo, wewe ni alim, ni mudarris, una mshahara, mtegemee Mwenyezi Mungu, usitegemee ule mshahara. Tena uweke katika nafsi yako mahala pa zuhudi. Zuhudi sio kwamba mtu akiwa hanacho ndo awe na zuhudi, kwamba huna gari nzuri ndo una zuhudi. La hasha. Inaweza kuwa huna gari nzuri, watembea kwa miguu, lakini huna zuhudi. Uko tayari uipate gari nzuri kwa njia yoyote, hata kama ni kwa kuiiba, lakini hujapata nafasi ya kuiba. Itakuwa wewe huna zuhudi, lakini una gari nzuri kabisa ya kisasa, ina mafuta muda wote, hukosi pesa ya kuitia mafuta, lakini hapa moyoni haipo kwamba hii gari lau yatokea kwamba yaungua moto sasa hivi yote ikawa mkaa, mimi nitakuwa sina matatizo yoyote, sitoumia hata kidogo. Lau kwamba si hizi kazi kwamba yaisaidia hii, nikitoa sadaka hii gari, kuna kazi zangu za kidawa au nyingine zitasimama, ningetoa sasa hivi hii nikampa mtu akaitumie ukwendako. Na ni hivyo hivyo sasa kwamba huu mshahara aratibu shahari ninayopewa hii, lau kama inakatika sasa hivi, mimi nitafanya kazi yangu vile vile ninavyofanya siku zote pasi na kupunguza hata kidogo, na riziki yangu Mwenyezi Mungu ataileta kwa njia nyingine. Ukiwa hivyo wewe una zuhudi na ule mshahara, na unapokuwa na zuhudi na hicho unachokipata kwa mwezi hicho, basi hutakuwa abdu min ibadi nasi hata siku moja. Yule anayekupa aratibu shahri akenda sawa, akenda na misingi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, mtakwenda sambamba pamoja. Siku kama akenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na nafasi ya kumwambia bwana, samahani bwana, unavyokwenda sivyo. Utamnasihi kwa njia nzuri, pasi na kuogopa kwamba nikimueleza hili huyu basi leo leo ile posho itakata, mwisho wa mwezi sitoipata. Hapo itakuwa huna zuhudi. Na ni hivyo hivyo pia ukiwa huna mahala unapotegemea kupata aratibu shahri. Watu wanashindwa kuanzisha madaris. Madaris hazianzishwi, watu wanashindwa kuzianzisha kwa sababu eti hawana wadhamini wa kuwadhamini. Huku kwenu Kenya kidogo alhamdulillah kuna unafuu mkubwa kiupande huo. Si zote najua madrasa ambazo zina watu wanatoa posho kwa mwezi au kwa nini, si zote, lakini huku kuna nafuu. Ziko madrasa nyingi anajitolea mtu anatoa kila mwezi kiasi fulani, basi hata kama hakitoshi. Lakini kule kwetu Tanzania madarisi zilizokule, ukitafuta watu wanaotoa posho ya walimu au chakula cha wanafunzi katika madrasa, 2% hakuna. Na akipatikana basi atataka bwana awe yeye. Kuna mahali mtapishana kidogo tu, labda ana harusi ya binti yake hukwenda, basi ujue siku hiyo hiyo Posho imekatwa. Ndio watu wa kule kwetu walivyo, yaani wale ambao wanaonekana wana moyo wa kutoa na wameona umuhimu wa kusaidia madarisi au waalimu wa madarisi, basi pale akimsaidia anamhesabu ni mmoja katika wafanyakazi wake. Siku akimuudhi bosi, na ndio siku hiyo hiyo ajira imekufa. Sasa watu wa namna hiyo, kama wewe kweli utaelekeza matumaini yako kwao, umekwisha kwisha kabisa wewe. Ndio maana utakuta mtu ana madrasa, ana wanafunzi wanakaa pale kismu dakhili, lakini jamani, umekuja kusoma hapa nitakusomesha. Umeona huu uwanja huu, ukiweza kulala pale chini ya mwembe lala, chumba kile pale weka mizigo yako, utaweza? Nitaweza. Halafu mimi hapa sina chakula nitakachokupa, sina uwezo huo. Utaweza? Nitaweza. Lakini pia vile vile vitabu sina uwezo wa kukununulia. Utaweza kununua? Ndiyo, nitaweza. Ya marhaba, karibu. Ndio madrasa za kule nyingi zilivyo, sababu watu wa kujitolea hakuna, na baada ya kuwa watu wa kujitolea hakuna, inaweza ikatokea kuna mtu huyo akikaa miezi mitatu anakuletea kiroba cha unga, lakini pia kesha kufanya wewe ni mtumwawe, kwamba anataka wewe uende sambamba na matakwa yake. Lakini kikubwa silaha, alamalu lillahi, basi kwamba anasomesha kwa ajili ya Allah basi, na nyinyi mjao nanyi mje kusoma kwa ajili ya Allah. Hakuna chakula hapa, hakuna chochote. Kama utaweza kulala nje kwa ajili ya Allah, njoo. Mashallah, watu wanafanya hivyo, na ukuta madrasa imejaa hivi mpaka mtu ashangaa, hawa mnawalisha nini wote hawa? Sasa hapa hakuna wa kuwalisha mzee. Hawa bwana wanapika wenyewe chakula chao, wengine hapo wanashinda kutwa hawajala mpaka jioni. Kuna wengine ulaji wao anachukua tonge moja kwa huyu, la pili kwa yule, la tatu, yakifika matano kwa watu watano mbalimbali, ndo kesha kula hivyo. Wenyewe wanaita kupiga chupa. Bwana, kuna watu maalum wanajulikana, wana jamaa kwa chupa ile. Maana yake ni nini? Ni kwamba ukitaka akhera itafute kwa namna yoyote, kwa shida na kwa raha. Na sasa wewe kama ni mtafutaji ilmu kwa lillahi, akhera utaipata, na taufiki ya amali njema Mungu atakupa. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Man yu'min billahi yahdi qalba, si ndio? Sasa wewe ukifanya yale matendo kwa ajili yake tu, basi kwanza taufiki utaipata ya kuweza kuyafanya yale mambo kwa ufanisi inavyotakiwa. Taufiki utaipata insha Allah ya kuwa na husnul khatima, lakini na maisha yako nayo, ma adhalla Allahu biilmin qattu, hutodhalilika kwa kuwa unayo ilmu. Mambo yote yatakuwa sahali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio hivyo. Habib Saleh si ndio tunamzungumza hapa? Tajiri yake alikuwa nani? Sijasikia katika historia mimi kwamba Habib Saleh kuna mtu alimshika huyo. Naambiwa tu kwamba alipewa ardhi sijui ya ekari ngapi, lakini sijawahi kusikia kwamba kuna tajiri huyo alimshika, ilikuwa Habib Saleh matumizi yake yote kwa huyo. Sijasikia hata mara hii. Naye alitoka kwao huko akaja huku, walikuwa wanatumia nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alikuwa anajua anamruzuku kwa njia gani. Basi kama alilima alifanyaje, lakini ni Mwenyezi Mungu ndo alikuwa akimpa riziki yake. Kwa na sisi nasi tuitegemee riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mamoja tumesimama katika asbabi, ambayo hiyo ndio sana kwa fikra zetu za kibinadamu kwamba uvaane na asbabi, Mungu akuruzuku kupitia asbabi, lakini huku ukimtegemea Mungu katika asbabi hizo. Nikisema asbabi, maana yake kitu, njia ya kukupa riziki, shamba, kijiduka, mshahara kama hivyo wa tajiri fulani, hizo ni asbabi. Lakini pia unaweza ukasimama katika tajarudi. Tajarudi maana yake huna sababu yoyote. Wewe huna shamba, huna biashara, huna tajiri anayekupa mshahara, lakini huko unasomesha tu na maisha yanakwenda. Hilo ukilisema kwa akili za kibinadamu haliingii, lakini wapo watu wa namna hiyo, akijaribu biashara yoyote inakufa, akijaribu hata shamba. Kama watu miaka yote wavuna sana, mwaka ule atakaolima yeye, ima wote wasivune au wengine wavune yeye asivune, au anaweza akavuna yeye na watu wote, lakini wenzake wapate soko la kuuza mazao, yeye akose. Mradi ipatikane sababu tu ya kwamba huyu ni mtu wa tajarudi. Hicho ni kitu kipo nacho, tajarudi, kusimama ukapata riziki yako bila sababu yoyote inayojulikana. Asbabi zipo, wajalna kulla shay'in sababa, lakini sababu yako wewe ni huyu kaja na sadaka kakupa, kenda zake, ndio humuoni tena yule. Kesho kaja huyu, kesho kutwa huyu kaja kwambia, bwana, hiki kiroba cha unga hiki bwana, sadaka yangu nimekuletea. Akiondoka hapo enda zake, lakini sio mdhamini wa kudumu. Kuna sababu kama hizo zaweza tokea, lakini kwamba wewe ni mutajaridi, huna lolote la kukushughulisha linalohusiana na riziki, alafu na maisha yakaenda vizuri kabisa. Tena wengine wakaona kwamba yule anawadhamini yule, haiwezekani, ana nyumba nzuri, kumbe nyumba yenyewe ilivyojengwa ndio hivyo bana. Kwani huna kiwanja wewe? Ah, sina. Tafuta, mimi nitakununulia. Ah bana, nunua kiwanja hicho. Mwingine akija asema, ah, wewe bana, ungekuwa na kiwanja bana, mimi ningekuanzishia angalau msingi. Ah, nacho, twende nikakuonyeshe kile pale. Anapiga msingi, anakwenda zake. Mwingine naye akija, bwana, naomba nifanyie dua, rabbana taqabbal minna ya Allah ya Allah ya Allah ya malja alqasid ya ghautha. Akiondoka akaenda zake, kafanikiwa. Siku aja na milioni 1 ya Tanzania, bwana, hii nimefanikiwa bwana. Unanunua tofali na simenti, unaendeleza pale. Mwisho wa siku nyumba imekwisha, lakini ukiulizwa hii nyumba thamani yake shilingi ngapi, hujui. Pesa ulizojenga umepatapataje, hujui, kwa sababu wewe ni mtu wa tajarudi. Riziki zako zinakuja kwa njia anayoijua Mungu. Maisha hayo ndio maisha ya mashehe wengi wa Tanzania. Kama nilivyosema kwamba hakuna matajiri wale kwamba nimshike huyu, sio wengi, wapo, lakini pia hao nao hawawashiki wale wanaofanya kazi ya madrasa ya kusomesha. Eza akamshika mtu ambaye amfanyia fanyia dua kila siku, akampa kila atakacho, tena nyumbani kwake hakuna shida, lakini shekhe huyo kazi yake dua tu, asomeshe hata kidogo, au kama asomesha basi ni hivi tu, aonekane kwamba na yeye asomesha, asije akaonekana kwamba hafanyi kazi ya dini. Lakini wale hasa wanaosomesha hasa, akakaa chini asomeshe watu wajue na akatoa watu, hawana vitu kama hivyo. Ndio asilimia kubwa ya mashehe wa Tanzania. Lakini ukienda kumwangalia mtu ana jigari kubwa anatembea nalo, jigari hili wewe shekhe wapata wapi hela za kuliendesha? Maana achilia mbali kulinunua, ila haihitaji mafuta, la hitaji service, tairi hizo ni mpya hazina kipara, wapata wapi pesa? Hajui. Haya nayazungumza ndugu zangu wanafunzi kwa maana moja tu ya kwamba tusimameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi zetu, tusimameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawakkuli iliyotimia, basi yote atakwenda. Usifikirie wewe kwamba sasa kama mimi sina hata kijishamba, nikikaa hapa nikisomesha si nitakufa njaa mimi. Ah, wewe ushashindwa tayari kwa fikira hiyo tu ushashindwa. Lakini kwamba kuna wanaotaka kusoma, njoni. Ah, mchana leo umekaaje? Ah, namwachia Mungu, utakula mchana. Mimi nitaoaje kwa hali kama hii? Ah, tafuta mahari tu na mahali pa kukaa, alafu oa, alafu uone kama utakufa njaa wewe na mkeo. Pengine hata usilale njaa hata siku moja. Yanakwenda hivyo maisha. Ndivyo walivyokuwa mashehe zetu, kila Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Muhammad Bakari, wote hao maisha yao yalikuwa ni hayo, na wengine wengi walio huko mjini.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika anosikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa na kuyawacha anatakiwa kuwachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna la kufanya ila kuwashukuru kwa ukubwa wageni wetu na mlizofanyisha kikao hiki madaris zilizohudhuria ambao kwamba Mahadi Riyadh na markaz ambao pia amekuya rais wa markaz amepita ametufikishia kwa amekuya, na tunaye mudiri Ustadh Fakhri yuko hapa na ndugu zake, na hakuna afa kama kutaya kitaya ukiata kama hukutaya wa sasa. Kwa mimi nimetaya maina baadhi ya walimu hapa ambao kwamba wanafunzi wa hapa na nini. Sasa kisa nimekumbuka kipekee hapa muona Abedi Shafi pengine tanambuni ustadhi hakumtaya hakunikubali. Abedi Shafi Badru ambao sasa ni mwalimu riadha alikuwa mwanafunzi hapa, maanake siku nyingine kule akiiarifisha pengine Ustadh Samiri tanena mimi na urongo, basi ni sasa alikuwa huko hapa ni mwanafunzi hapa. Kuna Muhammad Mukhtar mwanafunzi wa Rodha, mwanafunzi wa Badr. Kuna ameingia kijana Said Abdul Qadir ambao Abdul Qadir tumesoma pamoja, tumesomesha pamoja hapa Badru, kisha kutoka nje kwa sababu hiyo kijana chake hapa Abu Yua Sheikh Samir Muhammad mwanafunzi wa Rodha, mwanafunzi wa Badru, na nduye Ahmad pia Ahmad tuko naye mpaka sasa, baada ya kufa babake amerudi, tuko pamoja katika irshadati. Basi inshallah haya ndio tunazokuja kuyataya na amezoyataya Sheikh Nyani yote mwambiwa nyinyi wanafunzi, kwa sababu muyuo mkisoma huvunga moyo na watu. Sasa ikiwa kuvunga moyo wa watu kwa sababu mishahara, sasa hii awambiao ndio madrasa yake iliendao, yeye hakuzungumza. Wanafunzi wako wanafunzi alhamdulillah, lakini madrasa haikuchukua jukumu ya kuwalisha. Kwa sababu hiyo nyinyi mkisoma mkipata nafasi ya kwamba msaidika chochote katika madarasa zetu hizi ziliko hapa Riyadh, markaz hapa, mmepata neema kubwa. Wandani wenu wasoma haya mwambiwao ndio waishio waitegemea wenyewe. Akiwa mtu apate tonge moja kwa huyu na kwa huyu na kwa huyu mwingine, mpaka kila mtu ajitegemea mwenyewe. Madrasa haikuchukua dhamana. Haya yote ambiao ni dawa, hakutangulia yeye. Walikuwa walimu hapa wakizungumza mshahara na wote hana mshahara, lakini kwa kuwa wako kwenye kazi hili sasa, wengi wengine wamekufa, hata maina amesahau. Basi walitueleza namna hii ni namna neno Sheikh Samir, wainuka wafanye mambo yao yote na mashughuli yao yote, lakini hakuna mtu ambao mwenye mshahara, kwa sababu hiyo kazi ya dawa ni namna hiyo, bali kusomesha wewe ukisha kufanya kwa ajili lillahi, basi utakwenda tu inshallah, kama ambavyo mmezofanyisha kikao hiki. Na
Muhammad asema kuwakumbusha wanafunzi ziara saa 10 kisha Sheikh Samiri hajaarifisha msafara kuja na
ziara
itakuwa kwenda tu kwa wacha kuuliza sasa Muhammad wacha kuuliza.
haya, nitakuuliza maneno haya kisha ustadhi atatufahamisha yeye kwamba uko na rifqa yake atatia maina. Nidhamu utekanao kwenu ni wanafunzi ni kwamba alasiri tutakwenda na wageni maziarani, kisa Rodha ni ya umumi pia mutawalika watu wote. Magharibi tuna wageni wetu hawa, natarajiwa wageni watakaokuja wa Hadhramuti pia tutakuwa nao Masjid Rodha yeo baada salati maghrib. Sasa wanafunzi watekana alasiri tusalia kweli sisi tutaswalia siku ya mwisho, manake sikucheleweshana.
Kupeka tu maziarani, basi sasa utapumzika ili madirikano ni magharibi. Sasa alasiri wageni watakwenda kwa maziarani
Nasema ati wanafunzi wote wana matwari kule msikiti wa mwisho.
na mnarai kwamba mtakuwa na matari siku ya mwisho. Imekana zafa imekuwa kwamba wageni wamekuwa kuzuru mashekhe hamu huyo hayaya sikia tu zote Alhabib Said Muhammad Adnan, kisa na rafiki yake Ustadh Said Abdul Qadir ni mmoja maathiri na haisi hayawai kuhudhuria mazishi ya kuwai, kwa sababu pia ataka kuona hiyo kabari yake inshallah. Kwa sababu hiyo alasiri mtachukua matari yote mtakuwa nayo msikiti wa mwisho Masjid Aqsa Kuba. Basi tutaswali alasiri. Baada ya kuswali alasiri mapema, basi tukitoka tunaende tukirudi nao, basi mara moja mtapata muda zenu, lakini magharibi watu wote wasalie msikiti wa Raudha inshallah. Hili ndio barnamiji. Kwa hiyo sasa mtaarifishwa walimu waliozungumza, na hili lililo mimi niwaambie Sheikh Suleiman ambao kwamba walikuwa yao na Fadilatul Mudir, huyu ni mtu mtukufu mkubwa kule tukienda tupokea na yeye mpaka Mambrui najua huyo yao kisikilia Mokowe sikumuona, ndo Sheikh Samir nabii alifiliwa akarudi, alikuwa na hamu kila siku hata kuya, na ameona ni fursa nzuri ya kuya, basi tumwambia amepata fadhila zake zote inshallah, na thawabu zake Mwenyezi Mungu zote atampa na atamtengezea mambo yake, kwa sababu yeye hutengeza mambo ya dini inshallah. Hii ni nia yake mzotia ndio aweze kupata inshallah, na tutamwombea dua mahsusi inshallah.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa niliosuhudiana nao nikianza kushoto kwangu hapa ni Ustadh Habib Fadli ambaye huyu ni mmoja katika waalimu wa pale makao makuu ya Shamsi Maarif Islamia.
Simama tukuone.
Simama onekane bwana.
Tayeb.
Kulia kwangu sawa. Amerekebisha sema ni yuko kulia kwangu sio kushoto kwangu. Huyu ni mmoja katika maustadhi ya tabu makao makuu ya Shamsi Maarif. Shamsi Maarif kuna makao makuu na matawi.
Tayeb.
Kwa hiyo pale tulipo sisi Duga ni makao makuu, na mmoja katika walimu wake ni huyu bwana, na bwana huyu tunamtumia kama dereva katika misafara yetu.
Mashaallah.
Kwa sababu
Ustadh Wasaid.
alustadhu Asai, na tumemrithi dereva huyu kutoka kwa Sheikh Muhammad Abi Bakri.
Oh, mashaallah.
Nafikiri toka tukiwa pale Madrasa Shamsia mwaka 1998 hivi au 99 ndo ameanza kumwendesha yule bwana mkubwa.
Yeah.
Kwa amemwendesha mpaka tukaingia Shamsi Maarifi kule mwaka 2016 Sheikh amefariki, basi ametuachia dereva huyu. Lakini kwa umaarufu wake pia upekee alionao kwa shekhe, huu ni mcheja wa shekhe. Tukisema mcheja inafahamika ukweli, ni mkwe.
Oh.
Shekhe amemuita mkwewe huyu, na tunajua kwamba katika wake atakaooa dunia hii lazima mmoja atakuwa ni mtoto wa shekhe. Hata wale ndugu zake shekhe waliobaki wanampa heshima ya mkwe bwana.
طيب.
Huyu ni mkwe wa shekhe. Tukitoka hapa kulia kwake huyu bwana ni Shekhe Abdul Nasir bin Musa Uthmani.
طيب.
Huyu ni katika fananina, fanani huyu toka zama za Shekhe Muhammad Ayubu.
طيب.
Nafikiri mmemsikia hapa akisoma istighatha ile.
طيب jamaa wamemjua.
Basi hiyo ni tangu zama hizo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Huyu ni imamu wa msikiti mkuu wa Korogwe, lakini ana miji miwili, mmoja uko Tanga, mmoja uko Korogwe.
طيب.
Akiwa Tanga tunaye pale Shamsi Maarif makao makuu kama mmoja wa walimu, lakini akiwa Korogwe kule hasa ambako ndo anakaa sana kule ni imamu wa msikiti mkuu wa Korogwe, yeye ndo imamu mkuu.
طيب. طيب.
Na pia tunamtumia vile vile kama dereva,
Mashaallah.
yeye ni msaidizi wa huyu bwana hapa.
طيب.
Alafu anayefuatia kuliani kwa Mwalimu Abdul Nasir maarufu Mwalimu Nasa, anayefuatia ni Ustadh Hamis Harun ambaye huyu ni kijana wetu, mwanafunzi wetu, amesoma pale Shamsul Maarif makao makuu, lakini pia tumemwamini sasa ni mwalimu anasomesha, na tumempa nafasi pia ya naibu katibu wa madrasa na taasisi.
طيب.
Ukitaka masuala yote yanayohusu usajili wa mwanafunzi basi ni huyu au katibu mkuu, lakini huyu zaidi.
طيب.
Mipango yote, wanafunzi wote huwa anajua kushinda hata mimi.
طيب.
Kwa hiyo ni naibu katibu wa Shamsul Maarifi. Naam. Wa alaikum salam.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Anayefuatia sitaki ni muudhi, manake hapa nikianza kutaja sifa zake atakasirika kweli kweli.
طيب. طيب. Kwa sifa basi.
Atakasirika. Pale mkononi itutoshe tu kwamba kashika msahafu ule,
Mashaallah.
na ule akilala tu ndo anaepukana nao, lakini katika saa zote ana msahafu.
Mashaallah.
Yeye anapenda nimuite kwamba ni mwanafunzi wetu tunatembea naye, na mimi nasema hivyo anavyopenda, lakini tulisema ukweli kwamba katika waalimu aliowaacha Sheikh Muhammad Ayubu wakiwa wamesomesha pale Shamsia kwa muda mrefu
طيب. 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 Iya.
na huyu
طيب. Sababu kwa vile
katika
ni kwamba yeye kwa
ali mwenzangu kwa tunasomesha pamoja, maana pale Shamsia mimi naweza kuwa nimetangulia kufika, lakini huyu amefika akiwa mkubwa.
طيب. طيب. Oh.
Maana mimi nimefika pale na umri wa miaka 7, huyu amefika ni mkubwa kidogo.
طيب. طيب.
Sasa katika usomaji alinitangulia huyu lakini mpaka kipindi tunakabidhiwa ualimu wa kusomesha vijana, sikumbuki nani katangulia kuaminiwa kusomesha, lakini tulikuwa tunasomesha pamoja mpaka Sheikh Muhammad Ayubu anakufa.
طيب. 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 طيب.
Mimi nimesomesha Shamsia kwa muda wa miaka 9, sijui yeye, lakini amesomesha na mpaka tumehamia Shamsi Maarif, tumekuwa pamoja.
طيب.
Kwa ni mmoja katika waalimu. Nisamehe bwana.
طيب.
Yeye anataka niseme kwamba yeye ni mmoja katika wanafunzi.
طيب.
Lakini haya bwana, wewe ni mwanafunzi kweli, lakini nilosema pia ni kweli.
Sawa.
Huyu bwana anaitwa Abdullahi Seif, maarufu tunamuita Jaddu, babu.
Bagus.
Na hii lakabu amepewa mwenyewe na mwenyewe Sheikh Muhammad Ayubu, ndio alikuwa akimuita we babu, hebu njoo hapa, wakati ni mdogo, babu njoo hapa. Kwa hiyo ile babu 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 ilikuwa ukifika pale Shamsia na Shamsi Maarif kusema mwalimu babu ni huyu bwana.
Iwe
Na kama hivyo tulikuwa tuwe na mwenzetu Sheikh Suleimani Rajab, ambaye huyu ni katika watu wakarimu sana tuliowahi kuwa pamoja nao. Ni mtu mmoja mkarimu mno, mkarimu sana, kiasi kwamba yeye akikaa anatamani ya kukirimu tu kwa chochote, mpaka saa ingine unamuonea huruma wewe kwamba sasa bwana huyu najua uchumi wake sio mkubwa, lakini sasa atanipa mpaka haki za wanawe huyu, jinsi alivyo bwana. Ukikaa mara sikia akapeleka kapu nyumbani, yale niliyosema yale kwamba huko mtu atajarubi tu, lakini sababu azileta Mungu. Sasa unafika nyumbani ukaambiwa hapa bwana kuna kapu la mboga, si nyanya na viazi, ameleta bwana Suleimani. Kikasunga kwamba hapa bwana kuna kapu imeleta si kitu gani, Na bado mkikutana anataka akupe kingine. Hasa wakati mwingine ngoja, acha kwanza bana, acha. Na ndio ambaye anatustiri sana wanapokuja wageni wetu. Hawa wazee wakija Tanga, basi mimi sisimamishi shughuli yangu yoyote, zinaendelea nyingine zote. Ukishajua tu kwamba wako mikononi mwa Suleimani, basi bwana utaniletea saa fulani hapa, lakini unajua kwamba watakula, watakunywa, watalala, wataangaliwa kwa kila haja yao, na kila panapostahiki ambapo wewe huna nafasi ya kufika watafika. Bwana huyo namna alivyo, Mungu amemfanya ni wa kipekee sana. Hata katika hii safari yetu yeye ndo alikuwa mratibu mkuu, na katika pia waliogharamika kwa kiasi kikubwa. Huyu mwingine simtaji, singazidi kumuudhi. Hii safari wamegharamika zaidi mpaka sisi kufika hapa leo. Kwa hiyo huyu bwana ana wasifu wa kipekee kwa kweli. Tumuombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe, ampe kipato, atie baraka katika riziki yake, na amfanye kuwa ni katika watu wema zaidi ya alivyo, na dhana zetu kwake Mwenyezi Mungu azisadikishe. Na huu msiba uliompeleka kule umemgusa sana, ingawaje kwa kawaida yake msiba tu wa mtu yoyote anayemjua hakubali kukosa kwenda kuzika. Mpaka kuna wakati mwingine anaambia, sasa wewe Suleiman wafanya kazi saa ngapi? Wewe ni mfanya biashara, unaamini tu watu kila siku, mara ambiwa leo amekwenda kuzika Sambani, akirudi ambapo si Dar es Salaam kumefiwa amekwenda kuzika, akirudi si kuna mtu ana jambo lake si la maulidi wapi amekwenda, akirudi si kuna harusi ya mtoto wa nani amekwenda. Yaani yeye ni mtu wa kijamii.
Wajibu
Ni mtu wa kijamii. Ngaje kwa msiba huu ni wa kwake, huu ilikuwa hawezi kuepuka, na ndio maana akakatisha ziara akarudi huko. Lakini mbali ya msiba huu, hiyo mingine inayomkuta yuko mjini kule hakosi. Ni mtu aina yake kwa hakika. Kwa hiyo sisi tunamdhania mema na tunataraji Mwenyezi Mungu kile tunachokijua basi kwa upande wake pia atakithibitisha, amtoe katika huu ulimwengu akiwa katika watu wema, amkubalie amali zake hizi yeye pamoja na sisi. Lakini pia msiba wake huu, kipenzi chetu, rafiki yetu, mzee wetu ambaye ndo amefariki, yeye ni jamaa yake, Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake, Mwenyezi Mungu amkinge na adhabu za kabri, Mwenyezi Mungu amlipe yale yote ya kheri naye tuliokuwa tukimwona akiyafanya, na ajalie kuwa ni sababu ya kufaulu mbele yake, kama ambavyo na yeye huyo aliyefariki twamdhania mema, basi Mwenyezi Mungu amjalie kuwa ni katika watu wema. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma in kana muhsinan fazid fi thawabi hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, huyu ulizosikia tumependa kuyasikia, siku tumekuwa kukuta namna hiyo kusema alizomueleza washeku min maadinihi la yustaq, kitu matumbuko yake akionekane ajabu, kwa sababu inaonyesha karimu tabia yake. Basi inshallah umemwombea na sisi tutataka zitiwe Fatiha nne hapa kwa watu mbalimbali. Kwanza tutaka kwa mtu mzima wetu, kwa Ustadh Muallim aanze kutia, kisha tutaka
Kwa nia ya
naam takumpikia
وإلى حضرة النبي محمد المصطفى
sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
Amin. Atia Hasan ondoka.
الفاتحة أن الله يرحم الأموات ويغفر للأحياء بسر أسرار الفاتحة.
Amin. Amin. Amin.
منية الفتوح والمنح والرسوخ وصلاح جسد الروح وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة.
Amin. Ini Ustaz Muhsin. Mana Ustaz Muhsin?
الفاتحة.
Amin. Tumemaliza. Nini? Hizo fatia nini asizungumza. Hakadha tumepokea hayo ulionao, tumeona walimu zetu kifanya. Tayeb. Naam.